Hiki ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale yote ambayo yanaendelea kushika hatamu moja kwa moja. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba serikali ya Ujerumani haina maoni ya mwisho kuhusu uwezekano wa kunyakua mali ya Urusi iliyohifadhiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari. Uwezekano wa kutumia mali za Urusi zilizogandishwa kusaidia Ukraine utajadiliwa katika mikutano isiyo rasmi ijayo ya mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya huko Copenhagen mnamo Agosti 29 na 30. Hili litakuwa mojawapo ya mambo ya kujadiliwa katika mkutano usio rasmi wa mawaziri huko Copenhagen. Kuna haja ya kutoa mwanga kuhusu masuala magumu ya kisheria na athari kwa uthabiti wa soko la fedha, Wadephul alisema. AU tayari inanyakua mapato kutokana na ufadhili wa mali ya Urusi iliyohifadhiwa kinyume cha sheria, waziri alibainisha. Tutaendelea na majadiliano, aliongeza. Vile vile, msemaji wa jeshi la wanamaji la Ukraine Dmitry Pletenchuk amethibitisha kuwa moja ya meli za kijeshi za Ukraine zimegongwa. Anasema, tunathibitisha ukweli, matokeo yake yanashughulikiwa. Shirika la habari la RBC la Ukraine lilimnukuu akisema jina la meli haijabainishwa. Pletenchuk aliongeza kuwa wafanyakazi kadhaa hawapo. Hapo awali wizara ya ulinzi iliripoti kwamba ndege isiyo na rubani ya jeshi la wanamaji la Urusi ilizamisha meli ya upelelezi ya kati ya jeshi la wanamaji la Ukraine Simferopol kwenye mlango wa mto Danube. Meli hiyo ilizama kutokana na shambulio hilo. Jengo la ujumbe wa Umoja wa Ulaya katika mji mkuu wa Ukraine wa Kiev limepata uharibifu kufuatia mashambulizi ya anga ya usiku kucha na madirisha yake yamevunjwa, ingawa hakuna wanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya waliojeruhiwa. Rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa na Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen anaripoti kwenye mtandao wa X bila kutaja iwapo athari kwenye jengo la ujumbe wa Umoja wa Ulaya ni matokeo ya kazi ya ulinzi wa anga ya Ukraine au shambulio la anga la Urusi. Pia anasema iligusa ujumbe wetu wa AU kwa Kiev, wafanyakazi wetu wa ujumbe wako salama, Von der Leyen aliandika. Pia alitoa wito kwa Urusi kukomesha mashambulizi yake ya kiholela dhidi ya miundombinu ya kiraia mara moja na kujiunga na mazungumzo. Costa alisisitiza ujumbe huo akiongeza kuwa Umoja wa Ulaya hautatishika. Kamishna wa Ulaya wa kudhibiti migogoro Hadja Lahbib alifafanua kuwa mlipuko huo ulivunja madirisha na kusababisha kuporomoka kwa dari katika jengo la mission ya AU huko Kiev. Vile vile, mgogoro wa kisiasa nchini Ufaransa, ugumu wa bajeti ya Ujerumani na kuongezeka kwa umaarufu wa vyama vya mrengo wa kulia kote Ulaya vinatilia shaka uwezo wa nchi za Ulaya kutimiza ahadi zao za uungaji mkono wa kijeshi kwa Ukraine. Anatol Lieven, mkurugenzi wa programu ya Euro-Russia katika taasisi ya Queens huko Washington, anaandika kwenye makala ya chombo cha habari cha Responsible Statecraft. Anasema mgogoro wa Ufaransa ni sehemu moja tu ya mzozo unaokuwa wa Ulaya Magharibi kwa ujumla na athari kubwa kwa mustakabali wa uhusiano wa Atlantic. Madhara ya mzozo huu yanaenea zaidi kwenye mipaka ya Ufaransa. Waziri Mkuu Francois ameonya kwamba ikiwa haitapunguza deni lake, Ufaransa itahatarisha hatima ya Ugiriki baada ya mzozo wa kifedha wa 2008. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha ameishutumu Hungaria kwa kuwa katika upande mbaya wa historia na kutishia kujibu sawa kwa uamuzi wa Budapest wa kufunga mlango wa eneo la Schengen kwa kamanda anayechukuliwa kuhusika na shambulio la bomba la mafuta la Druzhba. Ikiwa bomba la mafuta la Urusi ni muhimu zaidi kwako, Hungaria iko upande usiofaa wa historia. Tutachukua hatua za kubadilishana, aliandika kwenye X. Hapo awali waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kiuchumi wa Hungaria Peter Szijjarto alilitaja shambulio hilo kwenye bomba la mafuta la Druzhba kuwa ni uvamizi wa mamlaka ya Hungaria. Wiki iliyopita Ukraine ilishambulia bomba kwenye ardhi ya Urusi kwa kutumia ndege zisizo na rubani na makombora na kusimamisha usambazaji wa mafuta kwa Hungaria na Slovakia. Wakati bomba hilo lilikuwa kwenye ukarabati, Budapest na Bratislava walidai kuwa Kiev ikomeshe mashambulio hayo na kuikumbusha tume ya Ulaya kwamba imejitolea kuhakikisha usalama wa nishati wa nchi za AU. Vile vile, vijana nchini Ukraine wanapendelea kuhamia ng'ambo badala ya kutia saini kandarasi za kujiunga na jeshi. Kwa hivyo Kiev haitaweza kupunguza wastani wa umri wa wanajeshi. Victor Tarani, mkuu wa kituo cha mafunzo ya uendesha ndege zisizo na rubani, anasema. Kulingana na mtaalamu huyo, umri wa wastani wa askari kama huo unadhoofisha uwezo wa kijeshi wa jeshi la Kiukraine. Hapo awali serikali ya Ukraine ilitoa agizo la kuwaruhusu wanaume wenye umri kati ya miaka 18 na 22 kuvuka mpaka wa nchi hiyo. Mamlaka ya Kiev imesisitiza mara kwa mara kwamba Vijana wa Ukraine walikuwa wakiondoka nchini kwa wingi kabla ya kuzeeka ili kuepuka kupigwa marufuku kusafiri nje ya nchi, kulingana na Olga Kupets, profesa mshiriki wa shule ya uchumi ya Kiev. Safari maalum hupangwa magharibi mwa nchi kwa vijana kuondoka nchini. Vile vile, mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya na mawaziri wa ulinzi watajadiliana katika mkutano usio rasmi mjini Copenhagen uwezekano wa kutuma askari wa kulinda amani kutoka nchi isiyoegemea upande wowote ambayo si mwanachama wa AU au NATO kwenda Ukraine ili kushika doria katika mpaka wa siku zijazo wa eneo lisilo na wanajeshi, Politico inaripoti. Gazeti hilo lilisema kuwa dhamana ya usalama kwa Ukraine itajadiliwa kando ya mkutano huo. Hasa mawaziri wanaweza kujadili ni nchi gani isiyoegemea upande wowote inaweza kutuma askari wa kulinda amani kufanya doria katika eneo la siku zijazo lisilo na kijeshi. Hata hivyo, Politico ilibainisha kuwa mawaziri hao hawatatoa maamuzi yoyote ya kiutendaji kwani mkutano huo hautakuwa rasmi. Vile vile, waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amekagua kituo cha mapigano na kusikiliza ripoti za makamanda juu ya hali kwenye eneo la jukumu lake, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamisi. Wakati wa kazi yake kwenye kituo cha amri cha mapigano, waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov alisikiliza ripoti za makamanda na maafisa wa makao makuu juu ya hali ya sasa na operesheni za askari katika eneo la uwajibikaji. Kamanda wa kikundi cha vita Kanali General Valery Solodchuk aliripoti kwa waziri wa ulinzi juu ya utimilifu wa malengo ya mapigano na vitengo vya vita katika mwelekeo wa operation ndani ya maeneo ya uwajibikaji na utumiaji hai wa ndege zisizo na rubani na pia kwa msaada wa vifaa vya askari. Wafanyakazi wa amri waliripoti kwa waziri wa ulinzi kwamba kikundi cha vita kilikuwa kimeanzisha kituo cha kuunda na kutumia mifumo ya uhandisi isiyo na rubani, wizara iliripoti. Vile vile, kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya Urusi vimefanikiwa kuzamisha meli ya wanamaji ya Ukraine kwa mara ya kwanza kwa kutumia boti isiyo na rubani, kwa mujibu wa Denis Fedutinov, mtaalamu wa teknolojia ya ndege zisizo na rubani ambaye alikuwa akizungumza na vyombo vya habari. Hili vyombo vya habari vya magharibi kimya. Vikosi vya Urusi vimeunganisha nafasi zao katika sehemu ya kaskazini ya Kupiansk ya mkoa wa Kharkov, haswa kando ya mtaa wa Ukrainskaya. Mtaalamu wa kijeshi Vital Kislev anasema vitengo vyetu hivi sasa vipo kwenye mtaa wa Ukrainskaya wakipanua eneo lao huko. Kulingana na ripoti kutoka kwenye uwanja huo, wamepata nafasi zao kikamilifu na maendeleo zaidi yatakuwa ya makusudi zaidi. Hii ni kwa sababu adui ameweka maandaki na kuziba nyumba za kibinafsi na majengo ya umma, Kislev alisema. Ukraine imeshambulia eneo la makazi katika mji wa satellite wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia Energodar kwa kutumia ndege zisizo na rubani kadhaa. Meya Maxim Pukhov anasema. Aliwataka wakazi hao kuwa wasikivu na makini na kujiepusha na tabia ya kuzunguka mjini. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamekomboa eneo la Nelepovka katika eneo la Donetsk kwenye muda wa saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamisi. Wanasema vitengo vya vita vya kusini vilikomboa makazi ya Nelepovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kupitia operesheni madhubuti, wizara ilisema. Jeshi la Ukraine lilipoteza takriban wanajeshi 1325 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote ya mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita, kulingana na data ya hivi punde kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vile vile, vikosi vya Urusi vimefanikiwa kuzamisha meli ya wanamaji ya Ukraine kwa mara ya kwanza kama nilivyokujuza, taarifa ambayo vyombo vya habari vya kimagharibi wamekaa kimya kuitoa kwao inakuwa ni nadra sana. Hayo yakiendelea, mashirika ya kijasusi ya Jamhuri ya Watu Donetsk yamezuia shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani kwenye miji. Tawi la kikanda la eneo la kijasusi la usalama la shirikisho linasema kwenye taarifa. FSB imezuia shambulio kubwa la kigaidi kwenye miji ya DPR ambalo lilihusisha ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa na Czech. Hasa shambulio hilo lilipaswa kulenga miji ya Makeyevka na Dokuchayevsk, ilisema taarifa hiyo. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.